Trumpet.
Hiyo inamaanisha nini? Tayari alarm imekwisha tangazwa na muhuri wa kuangushwa kwa Babeli inayoitwa technology leo tayari imepigwa muhuri.
Wanadamu, ni mwisho wa dunia, kwa sababu sasa kupitia kwa unabii uliotabiri hiyo Danieli 11 ukasema ya kwamba huo ufalme ama huyo mfalme atatambua Mungu awaye yote, bali atatambua Mungu wa ngome. Mungu wa ngome ni nani? Mungu wa ngome ni Mungu wa teknoloji. Mungu wa ngome ni Mungu wa teknoloji, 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 teknoloji.
Lakini ujue katika mabadiliko ya hizi system wanayoyafanya, wanaendelea kucapture your biometric information katika system ya kompyuta, katika system ya kompyuta.
Data capture that we'll be doing, data capture that we'll be doing, data capture that we'll be doing. But for now, we will go get digital data capture. But for now, we will go get digital data capture, digital data capture, digital data capture.
Unique personal number.
What does it require? It requires a computerized system, a computerized system, a computerized system.
Sasa nilipokuwa nikisoma hii mambo, mara ghafla nikaletewa ufahamu wa kompyuta, wa kompyuta. Hii ni bahari ya kioo. Hii ni bahari ya kioo.
All that is captured within the what is called a PACS system, PACS system.
A digital ID, a digital ID, a digital ID.
Lakini narudia tena, katika mabadiliko ya hizi system wanayoyafanya, wanaendelea kucapture your biometric information katika system ya kompyuta.
Itakuwa hesabu ya kwanza ya watu humu nchini tangu kuzinduliwa kwa katiba mpya wa mwaka 2010. Ni shughuli ambayo hufanyika kila baada ya miaka 10, lakini wakati huu mfumo wa kidijitali utatumika kurekodi data za Wakenya. Mfumo wa kidijitali utatumika kurekodi data za Wakenya, data za Wakenya, data za Wakenya.
Pia maafisa wa sensa wanakusanya habari kuhusu viwango vya elimu, ajira na kazi wanazofanya Wakenya, ukulima, matumizi ya teknolojia ya mawasiliano katika familia, matumizi ya teknolojia ya mawasiliano katika familia.
Hiyo inamaanisha nini? Tayari alarm imekwisha tangazwa.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
Tena nikaona kitu kama mfano wa nini?
Wa bahari
Wa bahari Ya kioo.
ya kioo.
Ehe.
Iliyochangamana na moto.
Iliyochangamana na moto. Woo! Sasa nilipokuwa nikisoma hii mambo, mara ghafla nikaletewa ufahamu wa kompyuta. Hii ni bahari ya kioo. Yohana anaona miaka 2000, kisha nikaona mfano wa bahari ya kioo, mfano wa bahari ya kioo. Hii ni bahari hii. Wewe unaona inafanana na nini wewe? Na bahari. Ile TV yako inafanana na nini? Na bahari ya kioo. Imechangamana na nini?
Na moto.
Na moto. Ukiitoa nguvu yake ya moto ambayo ni betri, hii itakuwa black, haiwezi waka. Tuko pamoja? Imechangamana na moto. Sasa moto ukiwa hapa, ndipo sasa unapata hii bahari ya kioo inajitokeza. Haleluya! Kumbe ilikuwa ni kompyuta. Unique personal number.
What does it require? It requires a computerized system, a computerized system, a computerized system.
Na kompyuta ndio inayo represent mpaka televisheni, mpaka hiyo simu umeshika, umeshika bahari ya kioo iliyoonekana na Yohana katika kisiwa cha Patmo. Hey, wakati unasema niko na touch, niko na touch, umeshika bahari ya nini? Ya kioo.
Na wale wenye kushinda watokao kwa Kwa yule mnyama,
Wale wenye kushinda, wale wenye kufanya nini? Kushinda, watokao kwa yule mnyama, watokao kwa ule utawala, waliokataa hiya we ehe,
na sanamu yake,
na sanamu yake,
na kwa hesabu ya jina lake,
na kwa hesabu ya jina lake 666,
walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo.
Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo. Wale wateule waliokataa kuingizwa kwenye database ya kompyuta walisimama kando, walisimama kando ya ile bahari ya kioo, waliokataa hiyo database.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake,
tokeni kwake, tokeni kwake enyi watu wangu.
Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
Msishiriki teknoloji tena. Hapo ilifika ya kwamba kulipa stima ni mpaka uwe na huduma namba, kulipa maji lazima uwe na huduma namba, hati kwenda kuuza na kununua mpaka huduma namba. Yesu ametuambia kimbele. Sasa hapo ilipofika, tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake. Kuangushwa kwa teknoloji kwa jina Babeli iliyotangazwa, muhuri imefanya nini? Imegongwa. Hiyo ni onyo, tokeni kwake. Sasa ondokeni Babeli, ondokeni, kaeni mbali, kaeni mbali, mutupe jicho peke yake, muone vile mnara wa 2030 unavyoporomoshwa kwa jina la Yesu. Kaeni mbali, muondokeni, msishiriki tena dhambi zake za kompyuta, dhambi zake za kompyuta, dhambi zake za kompyuta. Msishiriki tena, ondokeni na mkae mbali sana. Mtupe jicho muone mnara wa Vision 2030 vile unateketea kwa moto ukishuka kutoka juu mbinguni. Ikiwa alionituma miaka 9 yametimia, na waambia hili litatimizwa upesi kwa utukufu wa jina la Yesu. Si wamesema hakuna simu bila kuwa registered simu kadi yako kwa huduma namba? Sawa, ni wakati watuondokee, maana vision yao 2030 inaenda kuchomwa kwa jina la Yesu. Ondokee, usishiriki tena dhambi zake. Mwachie masimu yake, yakiyaita maipad, akiyaita sijui nini, akiyaita maiPhone, ondoka, achana navyo, muondokeni muone kazi.
Waliokataa huduma namba, waliokataa sensa, waliokataa huduma namba, waliokataa sensa, wale walioshinda, wale walioshinda, waliotoka kwa yule mnyama na walioikataa chapa yake, walisimama kando, maana wamekataa kuingia kwenye database.
Hiyo inamaanisha nini? Tayari alarm imekwisha tangazwa na muhuri wa kuangushwa kwa Babeli inayoitwa technology leo tayari imepigwa muhuri.